Yes, kwenye kamera ya Carrymastory TV na leo tunaye Chuchu Hansi, Mama Jaden. Mami, shwari?
Shwari.
Umependeza kinoma.
Asante sana.
Okay, by the way, tulikuwa tunaangalia interview zako kupitia East Africa TV na kitu ambacho pekee kimetu surprise ni jinsi ambavyo pia Chid Benz amekusahau, hakujui. Hivi umeichukuliaje? Na ulishiriki kwenye video yake ya miaka nyuma iliyopita.
Nilikuwa nimesurprisika kiufupi. Yaani nilijua alikuwa anakumbuka kwa sababu kabla ya kuingia kwenye interview tulikutana kwa salimiana, oh Chuchu, akaniita kabisa Chuchu. Yaani Chuchu na mimi nikamwambia nyimbo yake kwa sababu ile nyimbo aliimba mtu afu mimi nikafanya kama kwa juu kama vile nimeimba mimi. Kwa hiyo nikaimba mimi tukaimba. Kwa akili yangu mimi nilijua kabisa kwamba anakumbuka tulishawahi kufanya kazi, lakini nilipofika ndani nakuta kumbe hakukumbuka kabisa. Kwa hiyo ilinifanya mimi nishtuke, lakini
Okay, labda ulihisi amekuchukulia poa, kukumbuki, anakuchukulia labda kama wadada wengine tu wa mjini.
Hapana, hapana, kwa sababu kama before nilikuwa namjua tabia yake, sio mtu wa hivyo.
Haukumind.
Kipindi hiko mimi no, kipindi hiko mimi na shoot na Chidi kweli. Yaani enzi hizo ana kipindi chako kinaonyeshwa East Africa kama unakumbuka. Umeona anavyoniita. Kwa hiyo ndo hivyo.
Sio mimi nikaona mimi siwezi kusema pale neno lolote au vipi bwana?
Kwa hiyo ndo hivyo.
Kwa sababu huyu muongo. Kwanza maisha mimi na shoot naye yeye mwenyewe anajijua. Mimi ni Chid Benz ambaye yani nikiamua huyu akae mbali akae mbali. Huyu sio misi, si misi, mimi sijui mambo ya misi. Mimi misi nasikia leo huyu alikuwa misi. Wewe mimi nilikuwa najua alikuwa misi. Mimi misi nawajua misi mwanamke wangu mimi misi mamangu, mama watoto wangu wa kwanza anaitwa Beatrice Kulola. Ni huyu anajua kwanza.
Ulikuwa umemsahau lakini.
Ndio maana nimemsahau. Kwa maana hata tukisema swala la mwanamke, Chuchu hakuwa mwanamke wangu. Hata nilikuwa sifikiri, maskini ya Mungu. Na hata nilikuwa simjui Chuchu. Yeye mwenyewe anajua nilipewa namba na mtu. Akaniambia bwana mpigie huyu binti. Si ndivyo bwana? Au ulikuwa unajua na Chuchu? Bwana namba hii mpigie huyu binti atakuja fix video. Video sio kwamba eti ikutoka kwa sababu Chuchu eti alisema hii na sehemu za uchi. Video ikutoka ule wimbo mimi nilikuwa siupendi. Hiyo ndio ukweli. Mimi wimbo ule siku ya kuona ule siupendi. Tulifanya kwa Majani. Umeelewa bwana? Majani kipindi kile, Majani anasema bwana hii style mbona kama watu watasema umemfuata Rick Ross. Nikasikiza nikaona kweli watu wanaweza kusema hivyo, umeelewa sijui. Kwa hiyo sikuwa naipenda ile ngoma. Ndio maana sikutoa ile video na video ilikuwa quality yake ilikuwa low. Umeelewa sijui? Nina video chaguo langu nimefanya Kenya afu nakuja unatoa video kama ile na kuona quality ilikuwa low. Sikujua kama quality inakuwa ile. Bongo nilikuwa Sky, nilikuwa muda mwingi nakaa Nairobi. Huyu anajua. Mimi niko pale na kina Jaguar uongo. Jaguar ananisubiri nje, Jaguar ambaye mbunge sasa hivi. Wanangu hao ambao namba ngumu, namba chafu hizo. Huyu mwenyewe hajakaa nao, hajaongea nao wala.
Chidi Benz, Chidi ungesije Sikia nakusikia.
Sema kwanza wewe. Huyu bibie pale alichokisema pale ni wenda wazimu ule, sawa? Ila kwa mwanaume kamili utakiwi binti akiwa anaongea tena haswa kwenye mitandao ya kama hii ambaye yule mtangazaji mwenyewe pale yani maana yake analeta na hajui historia kwamba wewe mtangazaji wewe ni mtoto mdogo. Ukisema kuhusu wanawake kwa nini sijakuwa na Chuchu? Chuchu mwenyewe sasa akashangaa, jamani kweli bahati mimi mwanamke wangu siwezi kusema eti ana level kubwa au ana level ya ajabu, lakini sio style ya Chuchu. Ngoja kwanza. Sio tena bora, sio style ya Chuchu. Ngoja kwanza. Sio style ya Chuchu. Kila mwanaume ana style yake. Yaani mimi mwenyewe Chuchu anajua, mumwambie eti Chidi kwa najutia why sikuwa na Chuchu. Ila sasa kiukweli nimwambia Saidi nimekwambia kuhusu Ray, right? Hii naiongea very true, I don't know hii kamera imetoka wapi. Nimekutana na Ray kwa Shilole. Mimi mwenyewe Ray kanipa kama 60,000, 60,000, sawa? My nigga, right? G code huyu. Ndio basi sema kwenye kamera sijui kamera nani, right? Ray ngambia my nigga, kuna video huyu mimi nimemwambia leo si mmemsahau. Hii mara ya pili namuonyesha huyu kwamba nakwambia nimekusahau mara ya pili. Uongo kweli? Hapa na kule tulikutana kwa Harmonize, uongo? Two times namuonyesha kwamba I don't need anything. History back in the days with the video. Ndio maana nasema nimemsahau. Kwa Harmonize mwambie nimemsahau na hapa leo nimesema nimemsahau. Na msahau vipi mtu nimeshoot naye video? Inawezekana? Mimi msanii mimi silingi. Huyu mwenyewe anajua mimi sinati.
Mtu wa watu.
Ngoja namuonesha kwamba no, ili yeye asiongelee ile back video, umeelewa? Because we don't need that now. Lei nimemwambia Manega kuna video fulani nimewahi kufanya na mke wako. Which I know mke wake, sawa? Usije ukaona that video kiume kwenye simu nini ikakuuma ukaona hey, mamaji kuogana nini, Chidi atakuwa amemtafuna huyu mwanamke. Umeona? Chidi kamla lazima huyu. No, niko serious, msicheke yo, I speak G code. Msicheke oe manega stani, kwa bora unyamaze usikilize au vipi? Sibweki hapa au vipi? Umeelewa? Sibweki yani.
Sitafuti sifa. Bwana wewe, hiyo sitaki hiyo. Sawa? NITAKUUMIZA mshikaji wangu, sitaki hiyo. If you respect, respect, kaa kimya. Umeelewa babu? Ray, kama manega usije ukaona ile video ukaisi any shit. No, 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 no. Sikufanya hivyo. Na hata hivyo na shoot video mwanamke wangu yuko nje na kina Jaguar ambaye mwanamke wangu, naongelea mwanamke wangu, unaelewa sijui. She just respect kwamba una shoot video na Chuchu, sawa? Unanielewa ninachosema? She just respect that. Unafanya video na huyo binti, hakuwa anamjua Chuchu kabisa. Kwa hiyo sema it's okay. Umeelewa?
Chuja, yani unaonekana vile vile kadogo kadogo.
Asante, nafanya sana mazoezi. Yes, yani kila siku. Kasoro weekend tu siku moja moja ndo huwa sifanyi.
So far
Nadhani gym inasaidia.
nice, nice. By the way, una muonekano mzuri sana na tangu nimeanza kukuona ni hivi hivi. Jaden anaendeleaje?
Ajambo, iko poa kabisa.
Ukimwangalia kwa haraka haraka Jaden anafuata tabia za nani? Za baba, za mama?
Babake.
Kweli?
Kabisa.
Tabia gani hizo?
So mwongeaji. Yaani kama watu wanavyomjua kifupi.
Kwa hiyo Ray sio mwongeaji?
Aya, Ray ni mpole. Yaani sio mtu ambaye yani mwongeaji sana no. Ni anaongea lakini sio mtu kusema watu waongeaji au umekaa kwenye watu wengi utasikia, sio mtu wa hivyo. Alafu ana nani fulani hivi.
Nini hizo?
Ukali fulani hivi yani hivyo. Ana vitabia tabia, yani vitabia tabia fulani hivi baba yake naviona.
Okay. Maybe unategemea labda kuja kuongeza mtoto na Ray kwa sababu amefuata tabia fulani nzuri by the way ambazo umezungumza pia another side.
Nadhani nishasemaga sijafikiria kuzaa. Sifikiri kuongeza kwa sasa bado. Bado kabisa.
Okay. Anyway, tuzungumzie kuhusiana na kazi zako, project zako na vitu kama hivyo. Umekaa kimya sana Chuchu. Ni kitu gani kinaendelea sasa hivi?
Hapa nilikuwa location, nimemaliza kushoot series yangu ambayo soon itakuwa nitaitangaza itakuwa inaonekana wapi. Kwa hiyo nilikuwa busy kushoot. Unajua kushoot tamthilia sio kitu kidogo kwa sababu sio kama movie. Ya, inachukua muda kidogo pia na mambo ya management ya wasanii kama hivyo, hayuko Rons peke yake, kuna Nyamwela. Kwa hiyo vitu ni vingi.
Inaitwaje series yako?
Inaitwa Playboy.
So wakina nani mastaa wakubwa ambao wako kwenye hiyo series?
Wapo wengi, kuna mimi mwenyewe nimecheza, kuna Kelvin, kuna Pacho, kuna Lukei, kuna Richi Richi, kuna Sandra, kuna Dazawadi, kuna Waridi, nadhani watu kama wanamkumbuka wa zamani kidogo.
Time sana.
Yeah, pia yumo ndani, kuna Tash, kuna yani wapo wengi. Ni tamthilia fulani ambayo nimekusanya wasanii wa Kongo ambao watu waliwamiss.
Kwa nini Ray hajahusika kwenye hiyo series? Na imani kabisa ni actor mkubwa sana Bongo, labda angetengeneza kitu fulani ambacho pia kingeleta impact.
Mimi hiyo series nimeshoot kwenye kampuni yangu kama kampuni yangu ya Chuchu Double Touch na Ray na kampuni yake kama kampuni yake. Kwa hiyo ni series ambayo ilikuwa kwa sababu yeye alikuwa yuko location pia na shoot series. Kwa hiyo na mimi nikana, kwa hiyo itafikia tu wakati nadhani tutafanya kazi moja ambayo ni nzuri tu na watu wataipenda sana, I hope.
Na maybe tutegemee labda hata watu kama kina Johari hivi watakuwepo pia kwenye hiyo series.
Sijajua kwa sababu katika series inategemea na story. Yaani story ndo inaweza kujua casting gani umchezeshe. Inaweza kaja story hata mimi mwenyewe sitaki kuwepo. Kwa hiyo story ambayo nitaipata kipindi hiko ndo nitajua kama casting inamhusu mtu au haimhusu.
Okay. Hivi waga unaamini na wewe pia kwenye kiki kwa ajili ya kuhakikisha labda kazi zako?
Sio kweli, siamini.
Hata kidogo.
Hata kidogo.
Sawa. Anyway, tuzungumzie kuhusiana na by the way last time nakumbuka uliandaa Miss Tanga, au sio? So far tupe experience kidogo. Na ilikuwa mara yako ya kwanza, sio?
Ndio.
Tupe experience ilikuwaje?
Nashukuru ilienda vizuri, lakini kwa kuna changamoto tu kwa sababu unajua Miss ilipotea. Kwa hiyo sisi kama tulikuwa tunaipush kutokana na sisi, mfano kama mimi nilikuwa Miss Tanzania 2005, Miss Talent Tanzania huko. Kwa hiyo muda umeenda hivyo, watu walishaenda kama walishaanza kama kusahau, kwa hiyo katika kuipush na yeah, kwa hiyo changamoto zilikuwepo kwa upande wa sponsorship. Kwa hiyo litakuwa imetumia kuwekeza sana. Yes.
Okay, by the way 2020 Miss Tanzania kama imeanza, au sio bwana? Labda haujashirikishwa kwa namna moja ama nyingine, labda kwenye labda let's say kuandaa Miss Tanga na vitu kama hivyo kwenye cabinet ya Miss Tanzania 2020.
Ilikuwa niwe Mimi ni wakala. Kwa hiyo ilikuwa kama ingekuwa inaendelea kupewa mawakala inamaanisha pia kwamba ningeendelea pia mwaka huu. Lakini mwaka huu naisimamia mwenyewe. Yeah, kwa hiyo sisi nikataka tu kumsupport.
Ukiangalia Miss Tanzania 2020, kitu gani ambacho pia unahisi kiwepo na kinapwaya, na tukiangalia pia Miss Tanzania miaka ya nyuma iliyopita?
Matangazo, promo. Promo inahitajika kwa wengi sana kufanya. Yani I mean kuitangaza zaidi, watu wajue, kwa sababu yani ichukue muda mwingi kufanya kuitangaza kabla ya tukio. Yani sehemu mbalimbali, yani iongezeke na maanisha.
Unahisi pia Chuchu Hansi watu wanamchukulia poa?
Ah, sijajua.
Kwa sababu nakumbuka kwenye Instagram yako juzi kati nimeona umepost ukiandika kwamba wenzako mi ni international, game zenu za Uswahilini wapelekeni hao hao, we ni international.
Eh, mimi ni international kwa sababu kama umeona nimeongea hivyo nadhani baada ya kurudi safari yangu ya Nigeria. Yes, kwa sababu ya unajua kila kitu mtu ukiwa unajua nini unachokitaka au nini unachokifikiria kukifanya baadaye, alafu Mungu akujalia kikaenda ukapiga hatua hiyo, ni kitu kizuri. Mfano mimi nimeingia tu mkataba na Nyamwela kuanza kummanage pamoja na bendi yake nzima, tukapata safari ya Nigeria. Kwa hiyo nikaenda nimepata experience kubwa. Kwa hiyo ni tayari nishakuwa international. Kwa sababu nimepata experience nyingi, nimetembea, sikuwa sijawahi, ndo mara ya kwanza. Kwa hiyo yeah.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.